Tu kwamba mwaka huu atafunga goli 30 plus, lakini ndani ya mechi kadhaa hapa karibuni akawa anakabwa sana, akawa kama kiwango chake kinaenda kudrop, simuoni sasa kuweka mpira kambani. Leo naona zile mbio zake za kuendelea kuweka mpira kambani zimerejea, kwa hiyo naziona zile goli 30 bado zipo, hata kama atazikosa basi 25 msimu huu lazima afunge mpaka mwisho wa ligi.
Che Malone Fondoh ameonekana kulalamikiwa na mashabiki kwamba anafanya makosa mengi zaidi. Wewe jambo hilo unalisemeaje?
Ni kweli Che Malone ameshaanza kulewa sifa za mashabiki. Binafsi tumwambie tu kitu kimoja, wana Simba, sisi tunahitaji performance uwanjani. Hatuangalii kwamba unampiga mtu chenga za kutosha, unampiga mtu darizi, hivyo si hatuangalii. Tunachokiangalia sisi performance yako bora uwanjani. Nitakuwa Che Malone Fondoh aendelee kujitambua kama alivyoomba radhi Benjamin Mkapa. Na leo nimeona amefanya tena kosa lile lile, na maana wale wangekuwa makini wangeenda kutuadhibu, lakini binafsi wale wenyewe wameshajiishia na ndio maana wameshindwa kutuadhibu. Kwa binafsi anatakiwa atambue amekuja kucheza taasisi kubwa Tanzania. Kuzungumzia mpira Tanzania utazungumzia Simba Sports Club, sio timu nyingine. Kwa binafsi si hatuangalii njonjo zako, tunachokiangalia sisi kufanya kazi yako iliyokutuma ndani ya Simba. Afanye kazi yake iliyomtuma ndani ya Simba, asije kwa kulewa sifa kucheza na mashabiki. Akicheza na mashabiki hasa hivi atakaa mbao ndefu. Amwangalie mtu ambaye alikuwa naye msimu uliopita hayupo, kwa nini kaondoka? Sawa, kaondoka Varane Inonga kwa sababu ya kulewa sifa, alikuwa anacheza na jukwaa na yeye tunamuona anataka kucheza na jukwaa. Akitaka kucheza na jukwaa, sifa zake zitaenda kupotea ndani ya Simba. Tutakuimba muda wote pale unapofanya kazi yako kubwa ndani ya Simba, sasa tutakuimba muda wote, lakini ukicheza na jukwaa sisi tutakukataa, tutatafuta mtu mwingine aje kuperform kwenye nafasi yake. Kwa hiyo atakuwa ajitathmini. Hii mechi yake ya tatu namuona atakuwa ajitathmini.
Elie Mpanzu, wengi walitegemea mashabiki wa Simba kwamba leo angeanza kucheza mechi yake ya kwanza, lakini hatujamwona kucheza. Shida iko wapi?
Mimi binafsi nilitarajia kwamba leo hatocheza na wadau wengi walinipigia simu toka jana, leo mchana pia wamenipigia simu, nimwambia Elie Mpanzu msitegemee kumuona siku ya leo, labda itokee emergency. Lakini Elie Mpanzu kumuona, msubiri baada ya mechi inayokuja dhidi ya Kagera, nadhani mtamuona. Lakini kwa mechi ya leo hamwezi kumuona Elie Mpanzu, na kweli leo kumuona hata kwenye sabu hakuwepo. Kwa binafsi Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri, watu wanamsubiri kwa hamu, kwa sababu Elie Mpanzu anatumia pesa za Simba mpaka sasa, anakula bata muda wote, lakini bado hajaitumikia Simba. Hata akija uwanjani kwenye mechi mbalimbali, unaona gari lake linavamiwa, kuonekana wewe ameshakuwa chifu ndani ya Simba. Lakini binafsi asilewe zile sifa za mashabiki kabla hajacheza. Akiingia uwanjani wa mechi na Kagera, basi moja kwa moja akafanya kazi ambayo imemtuma ndani ya Simba, basi Elie Mpanzu ataendelea kuimbwa ndani ya Simba muda wote. Lakini akilewa sifa, kwa sababu hajacheza, lakini watu wakiona gari lake wanalikumbatia, hizo sifa anazompa hawachelewi watu wa Simba kukukataa. Yaani Simba wao kama nyuki tu, nyuki hujua kukumbatiwa. Kwa binafsi atambue hilo, aone wenzake saizi tayari watu wanaanza kuwakataa, kama unavyoona Joshua Mutale. Joshua Mutale saizi tayari kashaingia kwenye akili za mashabiki, afanye kazi ambayo imemtuma ndani ya Simba. Yeye akishika mpira anawaza mashabiki. Kwa binafsi akiendelea kuwaza mashabiki, Joshua Mutale hatutamuona msimu ujao ndani ya Simba.
Tubaki hapo hapo kwa Joshua Mutale, tumesikia kwamba Joshua Mutale mnamuondoa dirisha dogo la usajili, mnamtupa aidha kwa mkopo ama kumuuza. Kwa nini Joshua Mutale mnamuondoa wakati mlimwimba kama yeye ni SGR anayekuja kukimbiza ndani ya klabu ya Simba?
Binafsi nimekwambia Simba sio chuo, sawa eh? Ukitaka kuwa university nenda Azam University pale ipo, tena kujisomea pale ufundi, ukishakamilika utakuja kwetu kufanya kazi, lakini huwezi kuja kwetu tena uanze kujifunza, huwezi kutuharibia vifaa vyetu vya kazi. Umekuja umehitimu, unapewa kazi unafanya ambayo ile ambayo umeisomea kule. Kwa hiyo ukija hapa ukishindwa kazi uliyosomea, unabidi uondoke ukarudi tena kwenye mafunzo. Kwa hiyo ukionekana umeshindwa kuhitimu, lazima uondoke. Na sasa hizi dirisha lishafunguliwa, mlango ushafunguliwa. Kwa hiyo usione shida ukiona watu watakwambia bana, katusubiri Namungo mara moja, katusubiri King God, katusubiri labda Dodoma Jiji, usishangae kwa sababu tuna nafasi ya kupeleka wachezaji wa kigeni kwenye ligi yetu ya Tanzania. Lakini kipindi cha nyuma ilikuwa mchezaji wa kigeni lazima mpeleke nje ya taifa hili. Lakini kwa sasa anawezekana akampeleka kwa mkopo kwenye taifa hili. Sio yeye tu, mchezaji yoyote wa klabu ya Simba ambaye ameona ameshindwa kuitumikia jezi ya Simba, basi muda wowote akiambiwa tupishe, katusubiri, anatupisha. Sisi hatuna muda wa kusubiri. Ya binafsi tutakuimba pale unapofanya vizuri uwanjani, lakini ukija Simba unacheza kwa kurelax kama wale Waarabu walivyokuja hapa, unaona kuna magodoro, kuna mazulia na kulala, mwisho wa siku akapigwa dakika za jioni. Huwezi kubaki Simba. Simba tunahitaji performance bora, tunahitaji matokeo yaliyokuwa bora. Mbona tumeshinda goli mbili, lakini unaona watu bado hawana furaha. Wanahitaji hao kando goli 10, goli 15. Wameshajisaulisha kwamba Simba ndio inafanyaje? Simba inajengwa. Sasa hizi timu ndio kwanza na miezi 4 kuelekea mitano. Bado timu inaendelea kujengwa. Kwa hiyo sio muda kuendelea kuipa pressure timu yetu. Lakini pamoja tunasema sio muda kuipa pressure. Wewe mchezaji unajitambua, upo ndani ya Simba, viongozi wao wanajua wamekusajili kwa ajili ya nini. Benchi la fundi najua nimekupa nafasi ucheze, umeshindwa kucheza, utakaa mbao ndefu. Na imeonekana kuna nafasi ya kuongezwa mtu, wewe utaenda kutusubiri sehemu ili watu wajaze nafasi. Hatuwezi kuwa na wachezaji 30 afu wanakula tu hela yetu ya Simba wamekaa kwenye benchi. Hicho kitu kwetu hatutakuvumilia, hatutakisubiri. Kwa hiyo wajitathmini, dirisha linafanyaje? Limeshafunguliwa. Muda wote unaweza kuondoka ndani ya Simba. Kwa hiyo wachezaji